Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Darasa letu la kusherehesha au kufasiri, si kusherehesha, baadhi ya maani ya hadithi zilokusanywa na Imam Nawawi katika kitabu chake Al-Arba'in An-Nawawi. Tumefika kwenye hadithi ya nne, nayo ni hadithi inayomueleza mwanadamu. Tulisema hadithi hii ni moja katika hadithi muhimu sana ambao kwamba wewe mwanadamu wapata kujijua asli yako na namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumba na vipi utaweza kuishi baada ya kuyaelewa marahili kama haya. Tulianza hadithi tukaelezea na tukaingia katika kueleza aya ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia namna ya kumuumba mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alieleza namna ya kumuumba mwanadamu ili mwanadamu ajijue yeye ni nani na yeye atoka wapi na asili yake ni asili gani, asipate kujikua na kufanya kibri baada ya kujijua hakika yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alieleza kuumbwa kwa binadamu kwa aya tofauti tofauti, kwa kuwa yeye amjua mwanadamu kitu kikubwa atakachokukijadili na kitu kikubwa atakachokukipinga na kitu kikubwa ambacho kitamtia wasiwasi ni kuumbwa kwake. Leo humsikii mwanadamu akizungumzia kuumbwa kwa hayawani wala kuumbwa kwa miti, lakini yeye hujishangaa yeye peke yake. Na angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkhutubu mwanadamu akamwambia, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Wewe usishangae wewe mwanadamu, hebu humshangae huyu ngamia ameumbwa vipi? Wa ila samai kaifa rufi'at. Usishangae wewe, angalia hizi mbingu ambazo kwamba zimeinuliwa bighairi amadin tarawnaha, pasina pila au bimu aina yoyote ambayo kwamba nyinyi mwaijua waweza ukaiona. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuonesha vitu ni ajabu zaidi kuliko wewe. Wa ila al-ardhi kaifa sutihat, ardhi namna gani imetandikwa. Huioni leo kawa sehemu hii imeenesa imeinama, sehemu hii leo ikainuka, palipoinuka pameshapangwa na Mwenyezi Mungu painuke. Wa ila aljibali kaifa nusibat, na majabali yamesimikwa namna gani, yamekitwa ndani ya ardhi namna gani. Fadhakkir, lazima uwedheke, lazima uwedheke ukiangalia kwa ito la busara. Ingawa wanazuoni aya hizi huzitukua sana katika masala ya ukiwa wewe wataka kuamrisha jambo, ukiwa wewe wataka kulingania jambo, ikiwa wewe wataka kuasisi jambo, shati uwe na mfumo hunu. Ila al-ibili kaifa khuliqat, ngamia namna gani anastahamili. Na wewe katika kuamrisha kwako, katika kukataza kwako, vipi utakuwa na uvumilifu kama uvumilifu wa ngamia? Wa ila samai kaifa rufiat, mbingu ilivyokuwa juu, vipi utakuwa na himma ya juu sana katika kule kuamrisha lile jambo. Vipi utakuwa na himma ya juu kilele cha mwisho katika kukataza jambo kama zilivyoangatika hizi mbingu. Wa ila al-ardhi kaifa sutihat, ardhi namna gani imekuwa imetandikwa, imekuwa laini, na vipi utakuwa juu ya kuwa una himma lakini mlaini. Sioneshe kwamba una kibri, sioneshe kwamba una ujabari, uwe na ulaini. Wa ila aljibali kaifa nusibat, majabali vipi yamekitwa. Usibabaike, kuwa na msimamo. Vipi utakuwa na msimamo kama msimamo wa jabali? Sio leo ukisha kusema hili, yule hataki kunisikiliza bwana, achana naye. Haitakiwi. Kuwa na msimamo, lingana katika hilo ambalo kwamba wewe walitaka. Kwa hiyo ni aya Mwenyezi Mungu huku anatuonesha masala haya, lakini ndani yake kuna funzo kubwa sana tuweza kusoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shaat hikmatuhu, ilitaka hikma yake, ni kwa hikma yake. Huwa asli la yusalu amma yafal, Mola haulizwi alifanyalo. Kwamba wewe binadamu asli yako, binadamu wa kwanza aliumbwa kwa mtanga, sisi baada yake tukaumbwa kwa kupitia maji. Lakini kuwa sisi tuna asili na ule mwanadamu wa kwanza, ikawa na sisi asili yetu ni mtanga. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuchagua mtanga akatuumbia sisi. Kuna hikma kubwa ambayo kwamba aijuao hakika ni yeye, lakini amewajulisha wale awatakao hii hikma, kwa nini yeye akachagua mtanga. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aeleza namna alivyoumbwa Adam, kwamba Mwenyezi Mungu alitukua kabdha katika mchanga wa sehemu tofauti tofauti. Akatuambia ndio katika mtanga huo kukaumbwa Waarabu, wasokuwa Waarabu, weupe, wekundu, weusi, rangi ya si weupe si weusi, maalbino. Kila mtu akaumbwa kwa nisba ya ile dharati aturab, zile chembe chembe za mtanga zilizoumbiwa Adam, ndio fambathaka minhu, kukatepuza kukatoka katika chembe chembe kama hizo, kukapatikana wengine ni namna hini, wengine ni namna hini, wengine ni namna hini. Pili, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kutokamana na mtanga, mtanga ambao kwamba ni tofauti tofauti, ili kujua hawa binadamu wataishi sehemu tofauti tofauti na watakuwa wana tabia tofauti tofauti. Utaona wewe kuna binadamu wengine tabia yao wakali tu, wa asili yao ni ule mtanga mkali, na kuna wengine mbaridi tu, asili yao ni ule mtanga baridi. Wengine mara wakali mara baridi. Asili ile asili hudhihiri katika ule mtanga. Sasa kutaka kutufahamisha mimi na wewe, huyo mwenzako binadamu unaoishi naye, ijua kwamba ni mwafanana, kwamba mumeumbwa kwa mtanga, lakini hamufanani kuwa ni mtanga mmoja. Yaweza yeye ni mtanga fulani na wewe ukawa ni mtanga mwingine. Jingine, kwa kuwa mtanga si madini moja, lao ingekuwa mtanga ni mtanga tu, lakini hu mtanga kila kilioko kwenye ardhi asili yake ni mtanga, ila ambao kwamba ni sehemu ya maji, lakini isokuwa sehemu ya maji asili yake ni mtanga. Sasa iwe ni dhahabu asili yake ni mtanga, iwe ni fedha asili yake ni mtanga, iwe ni nuhas ni shaba asili yake ni mtanga, iwe ni aluminium asili yake ni mtanga, iwe ni kopa, iwe sijui ni nini, iwe sijui. Takriban wewe mwanadamu una asili katika mwili wako vitu takriban 21 umeumbiwa wewe, vitu takriban 21 umeumbiwa wewe, na vote hivyo 21 vatokamana hapa hapa mtangani.
Na ndipo usipofahamu mpangilio wa Mwenyezi Mungu utafika useme kama walivyofika mustashirikina, wale wenye kupinga Uislamu, wasema nyi Waislamu kwanza huyu Mola wenu hajui hata aelezalo. Mara huja akatueleza mwanadamu ameumbwa na maji, min ma'in dafiq. Mara huja akatwambia min turabin, mtanga. Mara akaja akatwambia min tinin, udongo. Mara akatwambia min salsalin, mara akatwambia min hamain, mara akatwambia masnun. Sasa huu mwanadamu ameumbwa na kitu gani? Hivi vitu vyote vatajwa ndani ya Qur'ani. Jawabu twamwambia kwamba pale wewe usemapo hili gari limeumbwa na chuma, lakini kile chuma kimepita marhala gani mpaka mwisho kikaitwa ni chuma? Kile chuma ulikitengezacho wewe mwanadamu, umekitukua tu chuma, ulikwenda ukatia kama ni mtanga wa chuma, ukautia madini kadhaa, mwanzo ikawa kadhaa, ikatoka sehemu kadhaa, ikaja sehemu kadhaa, ikaja sehemu kadhaa, ikaja sehemu kadhaa, mpaka ikawa mwishowe sasa kitakuwa chaitwa hichi ni chuma. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anaposifu ni maana atuelezea marahila mutaaddida li shay'il wahid, stage tofauti tofauti, lakini kwa kitu kimoja. Mtanga unapotanganywa na maji ndipo pale sasa huitwa tinan. Sasa umekushakuwa udongo. Sasa ni ule ule mtanga, lakini sasa umeutanganya kwa maji. Sasa ule ukiusinyanga sasa utauita tin. Ule mtanga ulioutia maji ukikaa mpaka sasa ukawa umevunda, umeanza kuharibika na yale maji yaliyokaa, na ikawa maji na ule mtanga umetangamana kisawasawa, hapo sasa huwa ni hamain masnun. Nafikiri wewe ukenda ukitazama vijungu hivi vinavyopikiwa, Kiarabu huitwa fakhar. Ukienda ukitazama namna wanavyotengeza, utaona kwamba asili kile kijungu hakutukua tu ule haya hii kijungu, atatukua autanganye. Baada ya kutanganya, mwanzo usagwe ule mtanga uwe laini, ukishakuwa laini utanganywe na maji uachwe. Ukishakuwa umeachwa kwa muda fulani, sasa umeekelea, sasa ima uchemshwe. Baada ya kuchemshwa sasa waweza huu sasa kushikana. Baada ya kushikana sasa ndio tuanze kuunda uwe kijungu. Sasa haya ni marahili Mwenyezi Mungu atuelezea kwamba wewe mwanadamu ulitukuliwa huu mtanga, ule mtanga ukaenda ukatangamanishwa na maji ukawa udongo, ule udongo ukawatwa mwanzo mpaka ukawa umetahamara kama kitu kiletiwa hamera, umefura sasa ukawa umevunda, umekubali sasa kuwa waweza kushikana. Ndio hapo sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza kumtengeza Adam. Kwa hiyo haya marahili ndio ya wasumbuao hawa ambao kwamba wao hupinga kuona kwamba Mwenyezi Mungu labda aelezea ni vitu tofauti. Aelezea zile stage ambazo kwamba mwanadamu alipitia mpaka akawa mwanadamu. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kuna hikma gani atutagulie sisi ambao binadamu wa kwanza ameumbwa kwa mtanga, sisi iwe kisha ni kuumbwa kwa maji? Binadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia baada ya kumuumba Adam na mama yetu Hawa azalikane na maji ili ipatikane tangamano ambalo kwamba huwezi kuliepuka. Nikikupa mfano, Wajua hakuna kitu kinachotangamana kama maji, hakuna. Chukua chupa moja hii ya mineral water, tia maji hata kama mpaka kama hapa, au tia kitu chochote cha maji mpaka hapa, kisha nenda baharini mwaga. Hata kwenda kwenye birika au kwenye tanki, nenda baharini. Kweli utakatawe katika akili yako kwamba kuna yale maji yaliyoko pale baharini, kuna athari yale maji yaliyokuwa kwenye chupa? Utakataa? Utasema kila haya maji yaliyomo sehemu hii haikosekani athari ya yale maji niliyoyamwaga, hata kama huoni. Mathalan, haya maji, chukua tone la wino, wino ambao kala yake ni kala nyepesi, utie dup, hata haionekani, haionekani, lakini wewe akili yako yakubali kwamba haya maji yameingia tone, hayakuingia? Ha? Wakubali kwa haya maji yameingia tone, na kwamba kila dhara ya haya maji yashatangamana na lile tone uletia, au hukubaliani? Kwa hiyo ndio Mwenyezi Mungu akaweka tuumbwe kwa maji, ni kwamba hakuna binadamu yoyote ila ana nisba ya maji ya Nabii Allahi Adam. Sababu yale maji toa tena pale, tia pingine, yatapeleka tena athari, au sio? Toa tena peleka pingine, yatatoa tena athari. Toa tena peleka pingine, yatatoa. Hata kama ile athari haionekani, lakini wewe wajua kwamba kulitangulia tone fulani la kitu fulani, metia tone la siki, au metia tone la pombe, au metia tone la juice, au tone la asali, utasema haya maji yanayo tone la asali, ingawa huisikii ile testi ya asali, lakini huwezi kukataa kwamba haya maji ndani yake kuna tone la nini? La asali. Kwa hiyo mimi na wewe na yoyote atakayekuja baada yake, lazima tuna athari ya baba yetu nani? Adam. Ndo akatuwekea kwamba tuumbwe na maji. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia tena yale maji wewe namna ya kutoka, kwamba yakikutoka ya kutoka kwa ndia ambayo kwamba yatafautiana ladha yake na ladha yoyote. Hakuna ladha ifananao na ladha ya kutokwa na maji ya manii, sawa kwa mume sawa kwa mke. Lazima mwili mzima uitike, ujue kwamba mimi nimetokwa na maji, na maji haya ndiyo asili ya mwanadamu. Na ndio kaona hikma ya kuwa wewe ukitokwa na manii uende uoge mwili mzima, sababu hakuna kiungo katika mwili ila kilihisi ladha ile ya kutokwa na yale manii. Kana muktadha alhal, ilikuwa kiakili umetokwa na manii kwenye tupu, nenda kaoshe tupu, kuisha masala, au sio? Lakini ilotoa manii tupu, uende ukaoge wewe mzima, huku sikute sana. Manii imetoka mahala fulani, nenda kaoshe mahala fulani, kuisha. La, manii yakikutoka kidogo kuliko mikojo. Mikojo si mingi, lakini huambiwi kuoga kwa sababu mwili haukuitika. Wewe za kujua na mikojo hata habari hujui. Ewe subhanallah, imenivuja, imekuvuja. Lakini manii ilipokuwa mwili mzima washirikiana kuitika katika kuyatoa maji kama yale, ndio Uislamu ukaja ukatwambia nenda kaoge mwili mzima, sababu si kiungo fulani. Ingawa wenyewe walipokwenda kufanya bahthi, kwa nini Uislamu umemwamrisha mtu ukitokwa na manii aoge mwili mzima, wakapata kwamba kuna khalaya katika mwili, cells katika mwili wako huwa zafa ukitokwa na manii, hufa. Na ndio ukaona wewe ukitokwa na manii mwili wako yaakubu kafuturu, mwili huwa umepata unyonge kidogo, ni zile khalaya ambazo kwamba zimekufa kwenye mwili wako. Sasa pale ukipata kitu cha maji chochote, ukishika maji kitu chochote, kama mkunwa, kama ni kutawadha, ule mwili wa boost, kwa sababu zile khalaya hazikubaliani kubaki mwili mkavu. Zikipata maji zaanza kufufuka. Yani zile ambazo kwamba zimeanza kuwa wiki ilikuwa nazo zaendelea kufa, waziboost.
Na ndio ukaona ni sunna yoyote anaofanya tendo baada ya kutokwa na maji akitaka tena kufanya, ima atawadhe, na bora zaidi aende akafanye nini? Aoge kisha arudi, sababu apate kuuboost ule mwili. Sio uzenge Red Bull unwe, kaoge, ndio uliowekewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna siri wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotujalia kwamba wewe uumbwe mimmain, aikomeshe ile sunna ya kuumba na mchanga. Ni kwamba tubaki kwamba sote tutakaokuzaliwa tuna asili, tuna chembe chembe ya ule mwanadamu aliotangulia wa kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mwanadamu, falyanzur linsanu mimma khuliqa, mwanadamu akae jitazame, ameumbwa na kitu gani? Khuliqa min ma'in dafiq, kuumbwa kwake ameumbwa min ma'in dafiq, maji ambayo kwamba ni yenye kupampa. Na ndipo ukisoma wewe katika fikihi alama za kubalighi utaambiwa ni kutokwa na manii. Ukija ukisoma alama za manii kutaka kuyajua ni manii au si manii, utaambiwa alama yake ya kwanza atadafuq, ni kutoka kwa kupampa. Vitu vingine vyote vitokao havipampu, lakini manii hutoka kwa kupampa. Kisha ukaambiwa wayaqubuhu futurun, baada yake mwili huvundika ungo. Kisha yana harufu yakiwa maji maji hunuka kama unga uliokandwa mangano, yakikauka kama ute wa yai. Hizi ni alama. Lakini hapa tupatakapo ni ile kwamba Mwenyezi Mungu asema mimmain dafiq, na hii tadafuku haikuwekwa sikuwa haina kazi. Leo imethibiti kwamba kuna watu maji yao ni muahil katika kuzaa. Yaani wewe saa ingine ni mzazi, wewe maji yako yameekelea kuzaa, lakini tatizo ni kuwa wewe una mwenzako wenda kuyaweka yale maji. Lihitajikalo kwako ni vitu viwili vya msingi. Mwanzo ya yale maji ya kuzaa, pili waweza kupampu kufikisha yale maji mahala patakiwapo. Sasa kuna wengine wana weakness, wana udhaifu, washindwa yale maji kuweza kuyafikisha ile sehemu itakiwao. Na Mungu amemjalia mwanamke, yeye amempa kitu chaitwa shafat, sijui kizungu mtaita cha kuvuta. Wajua ile pampu ya maji si upande mmoja hufanya nini? Huvuta, upande mmoja kupula. Haya, sasa kuna na wanawake wengine ile pulling yao ni dhaifu. Sasa hungojea nguvu yako wewe ya kusukuma ili na yeye apokee hivyo hivyo. Sasa pale mkipambana, wewe una nguvu ya kupamp na yeye ana nguvu ya kupul, na maji yenyewe ya wazazi ndio pale wewe ukigusa utasikia mwanamke siku ya pili tayari kutapika. Lakini ukikosekana mmoja awe akiwa na udhaifu hapa, sasa hapo ndio ustadh, tilia na mimi dua bwana mpate mtoto, ustadh fanya yao, uifanye na mazunguo, uweke na nadhiri. Pengine wengine ukwambia huona labda mke amemdanganya. Unajua wanawake tena waweza kanataka kukuwekea speed governor, wewe kwa ujisumbua, kumbe umewekewa speed governor huku, usema gari haitembei, kumbe hakuna kitu. Sasa kukiwa kuna udhaifu upande mmoja wapo, huyu wa kupump na huyu wa kupul, pale ndipo sasa mwahitaji msaada nyinyi. Na ndio ukaona si bure kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyajalia yale maji mimmain dafiq. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia siku ya uzao, arrahim, uzao ni mfuko. Ule mfuko uko kwenye tumbo la mwanamke, ule ni kama mfuko ujuao huu mfuko, lakini ule mfuko una mdomo kama huu mdomo, Ule mdomo kawaida huwa umekaa kukalia juu. Siku ule uzao umeamua kupokea mimba, wageuka ukashuka mpaka kwenye tupu ya kike. Sasa huwa umekaa tayari kuvuta kupokea manii, na huku ndani kwenye uzao huwa kuna yai la yasubiri yale manii yako wewe ya kiume. Sasa ikiwa wewe utakuwa na uwezo na Mwenyezi Mungu ameandika leo ndo siku ya kuingia, basi ule uzao hukuvuta kiasi wewe siku hiyo mwanamume lazima ukimaliza siku hiyo utasema, ah, leo kama amefanya kazi ya ziada. Si kazi ya ziada, ni ile umetaja Hassan, ile pulling leo imekuwa ya nguvu, imekuvuta kila kitu, imekausha kisima leo, ile pulling. Sababu Mwenyezi Mungu leo amejalia ndio siku ya kuingia mimba. Kuna wengine huhisi, kuna wengine mashallah kwa ile nguvu alionayo hatambui kitu, lakini mara nyingi kawaida lazima siku ya kuingia mimba utaona leo si ya kawaida leo. Sasa ikiwa ule udhaifu haupatikani au ule udhaifu ukipatikana, ndipo hapo sasa tutakwambia wewe lazima upate msaada. Sasa msaada ukiupata, kama umekwenda kwa watu ambao kwamba wajua sharia, watakusaidia kisharia, ambao hivi sasa yako masala wanaita test babe tube, auladul anbub, watoto wa kupitia mipira, si mpira huu wa kuvaa, yani hutolewa ile manii kwa mipira ukaweza kuingizwa kwa mwanamke kwa kupitia mipira kwa ndia za kisharia, yani manii yametoka kwa mume yakaingizwa kwa mkewe kwa ndia ya kisharia. Hii wanazuoni wameikubali, sababu wameona kwamba huyu mume hafikishi haya maji sehemu itakiwao, lakini anao uwezo wa kuzaa. Lakini kuna wengine ni ndia ambazo kwamba hazifai na watu huzifanya makosa. Mume ameonekana hapa, nafikiri hapa Kenya kuna kabila, hapa Kenya liko kabila, sina haja ya kulitaja, lakini liko kabila, mmelisikia mimi kwenye redio, wakiulizwa, nyinyi kwenu ikiwa mume hazai hufanya vipi? Asema humtuma mke kwa jirani, kamwambia nenda kaniletee mtoto, mtoto wa mke wangu ni mtoto wangu. Hapa Kenya liko kabila hilo, yaani yeye atamtoa mke wake ende jirani akatembee, kisha akwambia mtoto wa mke wangu ni mtoto wangu, asema bora ile kuliko kuadapti mtoto. Makosa. Ndia nyingine ni kwenda kutukua manii hujui ya nani ukaingiza kwa mke wako, pia ni makosa. Ndia nyingine ni kwenda kutukua manii yako na manii ya mkeo mukaazima arrahimul mustaar, uzazi kizazi. Kuna mwanamke hana mume na mwanamke mwenyewe ni mzazi, mwambie bwana, tuazime uzazi, wewe utatulelea hii mimba, yatukuliwe mai yako na mai ya kike yapaishwe, yafanywe mayai, yakiwa tayari sasa kuone kushika mimba, yende yakatiwe kwenye uzazi wa mwanamke mwingine kando. Yule mwanamke kazi yake huwalelea mimba yenu, ule kijana ni maji yako wewe na ya mke wako, pia hii haifai, ni haramu. Lakini ndiye ambayo kwamba ni salim, haina matatizo, ni maji yako wewe mume na maji yake yeye mwenyewe mkeo, yatukuliwe kwa ndia ambayo kwamba ni ya kisharia, uwekwe kwa mkeo, usaidiwe. Umeonekana wewe huna nguvu, Mwenyezi Mungu atupe nguvu sisi wenyewe, raha ni wewe mwenyewe. Pale utakuwa una wasiwasi, ila sikutezewa gemu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusudia kujalia kwamba sisi kuumba kwetu min nutfa, ni kuumba kupitia tone la maji. Na kama Mwenyezi Mungu alivyoiumba hii ardhi kwamba thuluthi mbili ya ardhi ni maji, thuluthi moja ndiyo mtanga na ndiyo hali ya mwili wa mwanadamu. We mwanadamu ukijiangalia una nisba, yani una shabah, una kufanana kukubwa na hii ardhi. Ardhi thuluthi mbili ni maji, thuluthi moja ndiyo ya mtanga.
Na ndiyo mimi na wewe thuluthi mbili ya huu mwili ni maji. Mijai tu wewe, mijai tu, damu, saha, sijui nini, sijui nini, maji mingi mwilini mwa mwanadamu. Usitukue maji nikaona maji kama maji, haa. Yani maji, damu ni maji, usaha ni maji, sijui nini ni maji, sijui nini ni maji, makamasi ni maji, makohozi ni maji. Kwa hiyo utakuta vitu vingi katika mwili wa mwanadamu ni maji. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea tena katika Qur'ani, huwa alladhi khalaqakum min turabin thumma min nutfa. Kama nilivyotangulia kwamba ukiona kumetajwa kuumbwa kwa mtanga ni kwa babetu wa kwanza, na ndio ukaona hapa khalaqa min turabin, mwanzo aliumba kwa mtanga, yani Adam, thumma min nutfa, baada ya Adam hakuna tena wa kuumbwa na mtanga, ni kupitia maji tu. Baada ya Adam na Hawa, kwa sababu Adam Hawa alitoka kwenye mbavu ya Adam. Baada ya Adam na Hawa hakuna tena, wote min nutfa, illa Nabii Allahi Isa. Na leo tulielezea hapa msikitini tukasema hikma ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia Nabii Allahi Isa asiwahutubie kaumu zake kwa kuambia ya kaumu, e jamaa zangu, kwamba yeye hakuzalikana na Banu Israila. Mitume yote iliwaita watu wake jamaa zangu, ya qaumi, ya qaumi, ya qaumi, ya qaumi, ila Nabii Allahi Isa, sababu si jamaa, hakuzalikana na wao, lakini wale mitume wengine wote mababa zao walikuwa ni katika wale wale watu wa walingamani yao. Kwa hiyo ndio akawaita jamaa zangu, wa ya qaumi hadhihi naqatullah. Nabii Allah Saleh akiwaambia huyu ngamia wa Mwenyezi Mungu. Idh qala Musa liqaumihi, Musa akisema kuambia kaumu zake. Ibrahimu qala liqaumihi, Shuaibu qala ya qaumi, illa Nuh ya qaumi ajibu da'i Allah, illa Nabii Allah Isa, sababu hakupitia min nutfa, hakupitia maji, kuumbwa kwa kuingia manii hakuna. Kwa hiyo hakuna kizazi katika kile ambacho kwamba yeye anasibika nacho kama kile kizazi kwamba ni kizazi mimi nimepitia kwenye uti wao wa maungo. Lakini wabaki yao wote ndio Mwenyezi Mungu atuambia kwamba huwa alladhi khalaqakum min turabin thumma min nutfa, baada ya kuwa mmeumbwa kwa turab kisha mukaumbwa kutokamana na nutfa. Nutfa ni maji yaliyokuwa safi, ndo huitwa nutfa. Maji yakiwa safi huitwa nutfa, na Mwenyezi Mungu ameyaita nutfa kwamba wewe ujue kwamba hukuumbwa na uchafu, ingawa kuna vitu ni safi hutolewa katika kukamuliwa vitu vichafu, lakini huwezi kukiita kile kitu kwamba ni kichafu madamu kitu chenyewe si kichafu. Maziwa hutoka katika mkamulio wa damu na choo, ndio yakatoka maziwa, lakini hutosema maziwa ni machafu. Kadhalika kile chakula ulacho wewe ndio huenda kikasafishwa ikatoka manii, lakini huwezi kusema kwamba manii ni machafu, ingawa wewe kwako yakikuingia utaita nimeshachafua nguo, na ndio lugha watumiao, ushajichafulia. Mchafua mimi, yani mimi ni mchafu? Ile ni asili yako, ile ndiyo asli wewe ulioumbiwa. Lakini kila mmoja itikadi yake kwambia nishajichafulia. Utajichafuliaje wewe? Kwani hayo maji machafu? Mwenyewe Mwenyezi Mungu hayakuita machafu. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wallahu khalaqakum, wallahu khalaqakum min turabin Thumma min nutfa. Katika lugha ya Kiarabu siku zote ikija kilma cha thumma huwa ni baada, si pale pale. Kuliko katika lugha ya Kiarabu ukisema jaa Zaidun wa Amr, amekuja Zaidi na Amr, yani kuja Zaidi ndio kuja Amr. Lakini nikisema jaa Zaidun thumma Amr, alikuja Zaidi baada ya muda ndio akaja Amr. Yoyote ajua lugha ya Kiarabu atajua kwamba Zaidi na Amri hawakuja pamoja. Mwanzo alikuja Zaid, baada ya muda, muda gani? Baada ya muda akaja Amr. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asema mwanzo kuumba niliumba min turab, baada ya kusha kumaliza kuumba min turabi ambao ni Adam, Adam akamtoa Hawa, baada hapo thumma min nutfatin. Kisha aya nyingine akatwambia min nutfatin amshajin nabtalihi. Amshajin, amshajin min mashiji. Mashiji ni kutangamanisha vitu viwili. Unaona, nutfa lazima iwe amshaji. Huwezi kuumbwa na maji mamoja, lazima iwe ni nutfa amshaji, maji yalotangamanishwa ya kike na ya kiume. Haiwezekani kupatikana mtoto kwa kupitia mwanamke peke yake. Haiwezekani kupatikana mtoto wa kupitia mwanamke peke yake. Haya ni masala huelezea fukaha, si ubaya tukielezea pia wanawake wapate kuyajua. Wasema lau mume atakwenda kuzini na mwanamke, nasalullaha salamata wal afia, atakwenda kuzini. Baada ya kuzini na mwanamke, ule mwanamke alozini naye baadaye tu ende akafanye sahaka ulesbian na mke wake ule mume alozini naye. Tupo, mtu amezini na mwanamke, ule mwanamke uliozini naye ukitoka wewe, kumbe amekuya mke wako kule, wakafanya sahaka. Kwa bahati mbaya kuna chembe chembe ya manii pale, ule mwanamke uzao ukawa wenye kuvuta, akayatukua yale manii kutokamana na ule mwanamke ambaye kwamba amestarehe na mume wake, ikaingia mimba. Je, hii mimba tutaisifu ni ya halali au ni ya haramu? Manii ni ya nani? Mume wake. Ufahamu hapa? Haya ni masala hutajwa katika vitabu vya fiqh, na ni masala yaweza waqiiyan kukubali kuwa manii ni ya mume wake, lakini yamekuwa convert, yametoka kwa mume yakenda kwa mwanamke ambaye si mkewe. Ule mwanamke ndo amemsababisha mkewe apate mimba kwa kupitia ndia ya ulesbian, sahaka, usagaji. Je, hii mimba tutaisifu ni ya halali au ni ya haramu? Bwana utasemaje huko? Lakini uko na simu au masala muhimu haya. Utasemaje? Haramu. Kivipi ni haramu? Nipe andiko, nipe sababu. Yamepitia ndia. Hili ndilo jibu. Ile mimba tutaisema ni haramu kwa sababu ndia yalotiliwa yale manii ni ndia ya haramu. Ndipo pale nyuma nikikuelezea kwamba ikiwa ule mume na mke yatatukuliwa manii kwa ndia ya halali, watiwe kwa ndia ya halali, itafaa. Nana, manii ya mume wangu lakini manii ya mume wako hukuyapata kwa mume wako wewe, umeyapata tena salala kwa mwanamke kama wewe. Yani uambiwe mwanamke huyu ametiwa mimba na mwanamke. Tupo, mwanamke ametiwa mimba na mwanamke, uambiwa bwana, uwezekana mtu haiwezekani. Sawirisha masala vipi haiwezekani? Yawezekana mwanamke kutiwa mimba, yeye fikra yake kwamba ile mimba asili imetoka kwa mai ya kike, la, maji ya mwanamume. Sababu wewe yale mai yatokao si yote kwamba mwanamke huenda akayatukua yote, haswa kiwa uzao haupokei, hakuingii hata kidogo.
Huwa ni mai tu umeyateremsha kwa raha zako na yeye kwa raha zake. Na haya pia masala kando. Je, mtu afaa kustarehe na mkewe kisha amalizie sehemu nyingine? Maana ile ni haki yake nayo. Au mke aweza kukwambia, mke wako aweza kukwambia bwana, ukistarehe na mimi lakini usimalizie hapa, malizia kwingine. Je, yafaa? Hili halifai. La pili, la kwanza lafaa mkikubaliana. Mke hafai kukukataza kwambia bwana, usije ukanimwagia nikashika mimba. Mke wako hawezi kukuwekea jambo kama hili. Na wewe ukiwa wataka kwambia bwana, mimi nitafanya lakini sitaki tuzae, kwa hiyo wala usile family planning, mpaka mke akwambie sawa, kwa sababu ni haki yake, ni haki yake. Ingawa kuna hadithi kunna na'zil wal wahyu yanzil, wakati masahaba walimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutaka kujua hukumu ya azli. Azli ni hii niloielezea, umuingilie mwanamke lakini umalizie sehemu nyingine. Mayahudi walikiifanya sana. Masahaba walipokuja Madina wakaikuta hii design iko, Kaambia ya Rasulullah, yafaa azli? Sababu wao hufanya azli kusema kwamba ni family plan, hawataki watoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau Mwenyezi Mungu ataka kuumba ataweza mtu kufanya atakavyo yeye au atafanya atakavyo Mungu? Kwa hiyo Mtume akawaruhusu, lakini wanazuoni wakasema la, ruhusa yenyewe imetoka pamoja na ridhaa ya mke, ili na mke naye awe ameridhia, sawa mume wangu tufanye namna hiyo. Lakini ikiwa hakuridhia, wengine huwa pengine ladha yake ni hiyo, ile ladha yake ni wakati ule akisha kuona wewe utapika, ndo haja waheja. Ala kulli hal, haya sio darasa letu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa atuambia wallahu khalaqakum min turabin thumma min nutfatin. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia ya ayuhan nas, na tuliwahi kuelezea kwenye darasa, ukiona kilma cha ya ayuhan nas ujue Mwenyezi Mungu hapa hazungumzi na Waislamu, azungumza na watu wote. Lakini ukisikia ya ayyuhalladhina amanu, Mwenyezi Mungu azungumza na wewe. Tanabuhi sana, tegea sana sikio. Lakini ya ayuhannas ni watu wote. Haya, kuna tangazo gani? In kuntum fi raibin min alba'thi, ikiwa mnashaka kwamba nyinyi mtafufuliwa, muna wasiwasi, je, kweli sisi tukifa tutafufuliwa? Hakuna kitu ambacho kwamba kiliwapa shida sana makafiri kama ainna la mab'uthuna khalqan jadida, je, sisi kweli aidha mitna wa kunna turaban wa idhama ainna la mab'uthun, sisi tukifa tukawa tena ni mtanga tena tutafufuliwa? Basi Mwenyezi Mungu aambia in kuntum fi raibin min alba'th, mkiwa mnashaka kwamba nyinyi mtafufuliwa, kumbukeni asili yenu, fa inna khalaqnakum, sisi asili tuliwaumba min turabin. Ikiwa tuliweza kuwatoa mtangani hamumo, je, kukutoa mtanga baada ya ulikuwa umo? Hapa kuna vitu viwili, ulitolewa mtangani, ulikuwa huko wewe, sasa si umezikwa mtangani? Je, kukutoa mahala ulikuwa umo? Ikiwa niliweza kukutoa huko, je, kukutoa mahala upo? Tupo hapa vizuri? Yaani mimi nikwambie hivi, barafu hii sema basi takwenda kuitia frijini. Sasa ikiyayuka kule frijini itaweza kuwa barafu? Ikiwa mmeweza kufanyia barafu bila friji, je, ikiwa kwenye friji? Ikiwa mimi nimeweza kufanyia barafu bila ya kutumia, sasa iko frijini, si kazi rahisi zaidi? Ikiwa mmeweza kufanya mazingaombo yangu baba barafu hii, siwezi kufanya mazingaombo ikiwa iko frijini ndio iwe barafu zaidi? Sasa ikiwa Mungu ameweza kuwatoa nyinyi mlikuwa hamumo mtangani, akawatoa na mtanga, je, sasa nyinyi mumo mtangani, si kazi rahisi zaidi hiyo kuwatoa?
Tumefahamu hapa? Kama hujafahamu naambia sijafahamu, mimi niko na wewe. Kuna ambaye hajafahamu? Sisi, mimi na wewe, tumetolewa kwenye mtanga na alikuwa hatumo. Tulikuweko mimi na wewe. Mungu ametutoa ndani ya mtanga, hatumo. Sasa tumo ndani ya mtanga, itakuwa uzito kututoa? Hapa umefahamu? Naona Kiswahili imefahamika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atupigia mfano kwambia fa inna khalaqnakum min turabin, sisi asili tuliwatoa kwenye mtanga na ulikuwa humo kwenye mtanga wewe. Sasa wewe uko kwenye mtanga, ni kazi rahisi mimi kukutoa. Fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin, kisha akaendelea sasa kuelezea baada ya nutfa huja nini. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia dhalika alimul ghaibi wa shahadati al-azizul arrahim alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa wa bada'a khalqal insani min tin thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin thumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhihi wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kazi ya Mungu ambayo ni Al-Aziz, mshindi wa kila jambo, sifa yake ahsana kulla shay'in khalqa, hakuna kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekiumba hakukiumba kwa uzuri. Na kwa miongoni mwa aya kama hini kwamba Mwenyezi Mungu amesema ahsana kulla shay'in khalqa, kila kitu amekiumba uzuri, haifai kukitukana kitu. Salala, sura mbaya kama mbwa. Kwani mbwa ni mbaya? Na ujue kawaida kila mmoja huwa na ghera na akitengezacho, kila mmoja huwa na ghera akitengezacho. Hebu wewe tukana hizi zitengezwao Kenya tu, simiti sijui ndo nini, product yoyote itengezwao Kenya, simama utangaze nini zile utengeza nini, hata si uangalie kama kesho utiwi pingu. Kila mmoja huwa na ghera na kile akitengezacho. Usione kwamba wale wa China ufurahi, si tukisema we nawe zitu za Kichina, zitu za Kichina nzito. Hebu nenda China unene namna vaa fulana uende China, ukifika airport wewe ivaa andika product za China zote hazina maana. Uangalie hapo hapo, ambiwe ndege izunguao rudi nayo. Kila mmoja huwa na ghera na kile akitengezacho. Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu ana ghera na viumbe vyake, huwa na ghera, hapendi pale wewe ukitiapo kitu ila, usijue wakitia kile kitu ila wamtialo kiumba kile. Anta tuibu sani' lam tuib san'a, wewe hukitukani kile kiumbwa, wamtukana lo kiumba. Salala, kile jibu linavotisha, sura mbaya, ameumbwa na Mungu huyo, wewe wamtia ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mara nyingi mtu hutia ila ikiwa katika moyo wake imestakiri ila. Nabii Allah Isa alayhi wa ala nabina afdalu salati wasalam, safari moya alikuwa kwa lugha ya sasa kwenye pita pita zake, sawa? Kwenye pita pita zake akapita sehemu kuna kondoo amekufa kama siku mbili tatu, mpaka amekuwa utoa harufu. Mmoja akasema ma aswa ariha mandharu, hutisha. Mwingine akasema ma antana rihuhu, na harufu basi si hutisha sura tu, hata harufu mbaya. Mwingine akasema ma afdhaa haluhu, lakini nalo liangalie na lilivyofura lilivyo. Nabii Allah Isa akasema ma ashadda bayadha asnanihi, jumbi hilo, lakini angalia meno yalivyokuwa meupe. Unaona? Angalia meno ya kondoo mekufa au upeofe, lakini mimi asli katika moyo wangu hakustakiri la sifa, kwa hiyo nimeona sifa.
Kullu ina'in bima fihi yandhahu. Waarabu kwambia kila chombo humimina kile kidomo ndani. Chombo kitiwa asali kitatawanya nini? Asali. Chombo kimetiwa subili kitatawanya nini? Subili. Kwa hiyo wewe ukiwa umezoea sifa utaona sifa. Nabii Allah Isa hakuona ila uzuri wa meno. Kondo mekufa, jumbi jumbi, hunuka hunuka, lakini ana meno mazuri. Kwa hiyo wewe umeonapo mtu haraka kutia ila, jua tatizo ila si katika kile kitu, ila ni kuwa yeye hakuzoea kuona ila, yani kile kitu kizima hakikosi sifa. Na ndio tabia ya wanawake wengi. Simuone mwanamke ukuangalia ukaona amekufa na wewe. Mwanamke akikuangalia huwa utafuta ila kwako wewe, mpaka akikosa mwisho wa kuisha ndo anene handsome. Umeonapo mwanamke mpaka amenena handsome, huyu ametafuta kila aina ya ila hakuipata. Lakini wewe usione mwanamke ukuangalia ukanena amekufa na mimi, liangalie hata uso hajui kuiosha, liangalie kofia alivyovaa, liangalie angalia minyee ndani ya pua. Yaani yeye mwanzo uambiwa wewe siku zote ukitaka kitu chako kukijua kina sifa gani, mpeleke mwanamke, maanake atakupa sifa ya kweli. Maanake ni hodari kutambua mawaqifu illa, sehemu ambayo illa ni wapi ni wapi ni wapi ni wapi ni wapi ni wapi, ni hodari. Maumbile Mungu amewaumba nayo. Sasa na wewe mwanamume usijipambe na ila kama hizo na tabia kama hizo, kawa kitu wewe kikitokea mwanzo, hili gari, hii redi haikupendeza mwanzo, hebu tuelezee iliyopendeza, mwisho useme lakini na hapa kama ingezidi kupendeza. Unaona, hakutia ila ingezidi kupendeza, yeye uko kwenye kupendeza pendeza. Lakini kuna wengine ili gari halikupendeza kutia rangi ya redi. Sasa hiyo rangi ya redi tu haikupendeza, hizo nyingine huwezi kunena hii gari imependeza kwa hizi rangi nyingine. Kwa hiyo kitu chochote ujue hichi kitu asili alokiumba ni nani? Ahsana kulla shay'in khalqa, yeye ndiye Mwenyezi Mungu amefanya uzuri kila kitu umbo lake. Haya, huo uzuri umeumbwa na nini? Kasema wabadaa khalqal insani min tin, alianza kumuumba huyu mwanadamu kwa udongo. Hapa tulielezea kisa wakati Imam Shafi akielezea kwamba mwanadamu ameumbwa kwa mtanga, malaika wameumbwa kwa nuru, majini na mashetani wameumbwa kwa moto. Kuna bwana mmoja akamwambia, basi hawatongia motoni. Kie moto utiwe motoni, kuna shida gani? Moto utie motoni si mahala pake? Imam Shafi akamwambia ndo. Akachukua udongo, piga nao wa uso. Imam, umeniumiza. Mmekuumiza. Mmekuumiza iye, umenipiga pumba la udongo. Kwani wewe umeumbwa na nini? Na udongo. Sasa udongo upigwa na udongo huumia. Wewe si umeumbwa na udongo? Na mimi nimekupiga na nini? Mwenyezi Mungu atuambia wabadaa khalqal insani min tin, binadamu ameumbwa na udongo, mimi nimekupiga na udongo. Udongo ukiupiga udongo haumii, maana lakini nimeumia mimi. Kamwambia basi ndio ilivyo. Moto aloumbiwa shetani na moto aloumba Mwenyezi Mungu utakwenda kumchoma hivyo hivyo. Kama wewe udongo huu ukipigwa nao huumia, na yeye moto hono akichomwa nao atachomeka. Thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Subhanallah, subhanallah. Angalia Mwenyezi Mungu tadqiq katika maelezo, undani. Akwambia wewe umeumbwa min ma'in mahin, maji yasokuwa na thamani, matevu. Subhanallah, mahin. Angalia hicho kilima chenyewe pia ukisema huwezi kusema mahin, mahin. Hata kilima kukitamka kwenyewe hukitamki kwa fahari. Min ma'in mahin, mai ya matevu yasokuwa na thamani, yasokuwa na fakhri. Leo huja akaifakhirisha mimi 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 mimi. Subhanallah, hujijui wewe?
Nataka nikupe CV yako ujijue wewe nani. Wewe sasa hivi ni wewe, lakini baada ya muda hatukuiti tena wewe. Subhanallah. Mwanadamu hupenda kuifakhirisha kwa kitu ambacho kwamba sio hakika. Mimi ndiye president wa hii nchi. Sasa tuwasema president, lakini hilo jina si lako. Jina lako ni lipi? Wewe una maina mawili au matatu. Roho ikitoka ukiwa nyumbani, watu watakuwa wakiuliza maiti iko wapi? Tayari kupelekwa msikitini, hata maiti hatayo. Jeneza iwapi? Taka kuswaliwa, ete tusi. Kifika kaburini, teremshe maiti. Ziko wapi zile sifa? Raisi, waziri, gavana, mbunge, profesa. Baada ya profesa nani tena? Doktor. Hawa tini hawa doktor, profesa, sijui nani na shekhe, maiti. Haula wala maiti. Lakini kuna majina waweza kujipa hapa na hayabadiliki. Wabashiri sabirin, ukawa wewe mina sabirina, sifa yako siku zote ni sabirina. Basi almustaghfirina bil ashar, ukawa wewe siku zote ni minal mustaghfirina. As-saimina, alqanitina, adh-dhakirina Allaha kathira, ndio jina lako, adh-dhakirina Allaha kathira, almutahabbina fiya. Na hili ndio ina zuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atakuwa akisema aina almutahabbina fiya, wako wapi waliokuwa wakipendana kwa ajili yangu mimi? Sifa yao ndio hiyo, haulizi mutahabina. Wewe utaitwa mutahabina. Wewe umempenda mwenzako kwa ajili ya Allah, umefanya urafiki na yeye. Ukiwa una sifa kama hii, udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Hizi ndio sifa. Mpendaye wewe wampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Bila ya hapo, hizi sifa hizi ikiwa hunazo, maina mengine hayatokufaa. Shahidi, ewa faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqin. Umkweli wewe utakuwa ona wasiddiqin, hakunena kina fulani wala banu fulani, siddiqin. Kisha washuhada, shuhada inda Allah, wasalihina. Hawa watu wana umuhimu gani? Wa hasuna ulaika rafiqa, hao ndio marafiki wazuri. Hili kulipata walipata vipi? Dhalika alfadlu min Allah, fadhila ya Mwenyezi Mungu. Lakini fadhila ya Mwenyezi Mungu itaradhi wewe, taka hiyo fadhila yake Mwenyezi Mungu atakupa. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, ukitaka Mungu atakuwafikia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia thumma ja'ala naslahu, tukajalia kizazi chake min sulalatin min ma'in mahin thumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhi. Na hii ndiyo siri ikawa wewe hufai kutukia dhati ya mwanadamu, awe Yahudi, awe Nasrani, awe Mwamerika, awe Mngereza, awe Mwafrika, awe Mwarabu, hufai kutukia dhati. Dhati, fahamu dhati, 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 dhati yake. Mimi huyu simpendi yeye mwenyewe, haifai, sababu ndani yake kuna siri. Mwenyezi Mungu asemaje? Wanafakhtu fihi min ruhihi, nisba, roho yangu mimi nikaitia ndani. Kwa hiyo pale kuna nisba Mungu aipenda, usiitukie ile dhati, tukia matendo. Na kuna suala tutakuuliza wewe, ukitukia dhati yake kwamba huyu ni Myahudi, kwamba huyu ni mkafiri, kwamba huyu ni mpagani, akisilimu utampenda kwa ajili ya nini? Maana utampenda sasa ni Muislamu. Sasa tatizo lake si kuwa ni yeye, tatizo lake ni kuwa ni dini alonayo. Kwa hiyo wewe tukia nini? Dini yake. Tatizo lake ni yale matendo. Kisema hata akisilimu mimi simpendi, basi haifai.
Haifai, haifai kumtukia mtu, haifai kumtukia Muislamu mwendani wako, haifai kumtukia Muislamu mwendani wako, haifai, ni haramu. La yahillu limuminin an yahjura akhahu fawqa thalathati ayyam, haifai kutukia zaidi ya siku tatu. Hufai kuteta na mwenzako zaidi ya siku tatu. La yahillu, haifai, ni haramu. Bali katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia thalathatu, sikiza vizuri, sikiza vizuri, thalathatu la turfa'u salatuhum fawqa ru'usihim shibra, watu watatu hii swala tunazoziswali haziinuliwi kitwani shubiri moya. Shubiri nini? Hii shubiri hii kiasi, yani hazifiki hapa, sio kufika kwenye kibula pale hiyo, hata sakafuni, shubiri hata hapa haifiki, mwisho hata fauka ruusim shibra, hata hapa haifiki. Sasa si uimuni hapa basi uinuliwa katiti tu, lakini Mtume amenena hata hapa haifiki. Watu gani? Rajulani mutakhasimani, watu wawili wameteta, weteta, lakini ujue hizi swala uswalio bure, hazina maana. Na mara nyingi ukipata hawa watu watetao namna hii, utapata hakuna kuteta kwa ajili ya Mungu, sababu watetao kwa ajili ya Mungu hateti, hukasirika tu, lakini hateti. Utakuta senti mcheo, basi senti cheo, hizi vitu viwili ndio kupoteza watu, vitu viwili hizi hatari. Na ndio tukaekewa Suratul Kahfi tusome kila juma, ituoneshe namna gani fitna ya kutaka cheo kwa sababu ya Dhulqarnaini, na fitna ya ashabul jannataini, wale watu wa walaula idh dakhaltu jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah, wale kwa ajili ya pesa. Kila wiki wewe soma uwezeke mawaidha yaliwafikia nini kupigania mali, yaliwafikia nini kupigania cheo. Wewe usoma tu baba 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 baba, sura baada siku baada wiki baada wiki, wewe usoma wiki, umefaidika nayo nini? Kwa hiyo watu wa kwanza rajulani mutakhasimani, watu wawili wameteta, hawa swala yao hainuliwi. Wa rajulun amma qaumun wa hum lahu karihun, imamu msikitini huswalisha watu na kila mmoja amemshikia pua, hawampendi. Siko hampendi, hako kwenye chama chao. Yani una tabia hazifurahishi katika Uislamu. Wewe ni imamu na huna miko, imamu wewe utambulikani, disco ni wewe, Leta House ni wewe, jui Pirates ni wewe, kila mahala paovu imam, wewe ni imamu kote kote. Sasa watu hucha kukwambia, unajua kuna watu wengine hii dini uipekesha kinguvu, mwataka mtaswali nyuma yangu, hamtaki mtaswalisha mimi. Makosa jamani, hichi kibula ni jukumu, wallahi, hichi kibula ni jukumu. Mtu akipiganii masulia makubwa. Swala za wote responsibility ni wewe. Lakini leo usikitisha, mtu akitoa basi lake tatafuta dereva mzuri, lakini akijenga msikiti taita imamu haisi la yaarifu kuruhu min bu'ihi, kwambia taka imamu wa rahisi. Imamu hatakiwi awe hodari, si imamu tu kuswalisha tu kuswalisha tu. Ayua fiqihi, ameusoma mlango babul imama, ayua sharti za uimamu. Rajulun amma qaum, mtu ameswalisha watu, waswalisha wa hum lahu karihun, hapendekezi, hana sifa ambazo kwamba zastahiki yeye kuwa imamu. Angalia wakati wa khilafa ya Sayyidina Abu Bakar, wao walimtagua kwa CV moja tu, akasema radhina liduniana man radhiya lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lidinina, tumemridhia mtu kutusimamia mambo yetu ya dini, yule mtu aliyomridhia mtume kutusimamia swala yetu. Kwa mtume alisema muru Ababakarin falyaummu nnas, mwamrisheni Abubakar aswalishe watu.
Ikiwa Mtume ameridhia Abubakar awe kiongozi wetu ndani ya kibla, kwa nini sisi tusimruhusu kwa mambo mengine awe kiongozi wetu? Lakini leo tuulizeni, kila ingia kiblani astahiki kuwa imamu? Musishangae mkaona mambo hupekeshwa ndivyo sivyo. Na hii kutakuthibitishia neno la Mtume, idha usida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa. Mtume alisema ukiona mambo sasa wamepewa watu sio wenyewe, subiri kiyama tu sasa, iandae tayari kiyama. Leo wanasiasa hawashawiri wenye dini, na wakishawiri uzengea wale ambao wajua hawa watawaambia, taweza kuwapa fatwa rahisi rahisi. Hela nyinyi mmemwona mwanasiasa gani ana PS wake wa dini? Sikia huyu ana advice, huyu bwana PS wangu ndo ana advice wangu. Wewe huna mambo ya kidini wewe? Nani mshauri wako katika dini? Au si muhimu dini kwako wewe, jifanyie utakialo. Matajiri wana mtu wa karibu wa kumsimamia mali yake, kumsimamia dini yako katika mali yako nani? Hana. Ni nadira. Huu ndio kweli. Na ukipata mwanafunzi hata thanawia hakufika nini hucha, akipata alosoma Azhar au alosoma wapi alosoma wapi, tataka senti nyingi. Ye hucha kufilisika kwenye mali, hachi kufilisika dini yake. Na wawate wapate misukosuko, hatuwapizi, lakini wameitakia wao wenyewe. Sikia tajiri imepigwa dharba sababu hayui zaka huitolea ndivyo sivyo, biashara huifanyia ndivyo sivyo, biashara ya riba ye huona si riba. Wate sasa na Mwenyezi Mungu kibati, watie mbati tu na hawatanabahi. Unaona, huyu nilomweka huyu managing director si mzuri, ngoja niete mwingine. Si managing director, dini hapo haiko sawa. Jamanini, dini na miko. Rajulun amma qaum wa hum lahu karihun. Watatu, wa mra'atun batat wa zawjuha alaiha ghadhib, mwanamke memuudhi mumewe bila ya sababu. Mwanamke yupiga na makanda, mke memuudhi mumewe bila ya sababu, yani hana sababu ya msingi. Usichukue opportunity hii wewe mwanamume ukaona sasa. Na wewe pia ukimuudhi yeye bila sababu, swala yako pia haitakabaliwi. Manake sisi wanaume na sisi twadeka tukisikia kwamba mwanamke hafai, mwanamke mwanamume yoyote akimwita mke wake kwamba ana haja na yeye, basi amjibu hata kama hupika. Je, wewe akikuita uko kazini? Ibn Abbas aliulizwa swala hili, ya ibn amma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema kwamba mwanamke yoyote atakayekuitwa na mumewe kwenye kitanda, basi namjibu hata kama amebandika nyama yate teketee, lakini nenda wewe mwanzo ukamjibu ule mume. Je, mke sasa amwite mume italazimu? Akanena italazimu. Usiku hiyo mkeo amekupigia, Dr. Hassan, nimekutamani wallahi, hata sijui ni vipi, funga wame wagonjwa kesho, naenda kamsikilize. Lakini utaweza we hata simu utajibu? Lakini kabla hamuyaoana, ukiona miss call tu, niambie baby, una nini? Ilikuwa umeona miss call yako, kwa nini uniflashia kunipigia? Sina credit. Ngoja basi nikutumie credit tu ya kutumwa 1000 nzima. Lakini mke wako akikwambia mume wangu nataka kumjulia mama, sina credit. Sawa, niko mahala sina M-Pesa hapa, lakini utatoa nyudhuru 100. Subhana, sikitisha wallahi, haramu jamanini, wanaume towadhulumu wake zetu, towadhulumu. Kwa hiyo mke akilala amemuudhi mume bila ya sababu, na wewe mume ukamuudhi mke bila ya sababu, swala yako pia haikubaliwi.
Bado tuko katika kumwelezea mwanadamu anavyoumbwa. Ni darsa kubwa sana na ni darasa tatashaabu tahtahu durus, hutoka ndani yake darasa tofauti tofauti. Lengo na madhumuni, twataka tujijue asili yetu, sisi tumeumbwa na nini, ili wewe ukijifakhiri ujifakhiri na kitu gani? Kuna mtu ujifakhiri hata hajijui yeye ni nani. Kadhalika ikiwa hufai kujifakhiri, waata kujifakhiri baada ya kuwa umejijua wewe ni nani. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wallahu wa rasuluhu a'lam.